Martha Karua anafanya kampeni zake kule, which is umegusia hilo, lakini it's like hapendezwi na wewe kujinaki kwamba wewe ni kingpin wa mlima. Huoni kwamba katika kujinaki kwako kwamba wewe ndio kingpin? Maanake anasema kwamba wao wamekuwepo, wewe ni umekuja tu juzi juzi, lakini wao wamekuwepo kama waheshimiwa. So hizi siasa ambazo kwamba tunaziita siasa za kujinaki kwamba wewe ndio kingpin, huoni zinaharibu nguvu ya United Opposition na kuleta shida hata katika kutafuta uungaji mkono eneo la pwani?
Well, dadangu, katika katiba ya Kenya hakuna pahali iko hiyo kiti inaitwa kingpin. Hiyo ni maneno ya watu kuzungumza tu. Mimi sijasema mimi ni kingpin ya mlima, lakini unajua huwezi zuia wananchi kutoa maoni. Na maoni watu natoa maoni tofauti tofauti. Mimi na dadangu Martha Karua ni ndugu na dada. Mimi nilienda nikamtembelea kwa boma yake hapo Kimunya, akanitembelea, tunafanya kazi pamoja. Lakini Martha Karua ako na chama cha PLP.
Yes.
Lazima aitafutie umaarufu.
Okay.
Na ni mzuri, na mimi na encourage aendelee kutafutia PLP umaarufu. Pia mimi natafutia DCP umaarufu. Lakini wenye kuamua ni wananchi wataamua. Lakini hiyo sikusema ya kwamba kwa sababu anatafuta umaarufu ya chama yake na mimi yangu tuko na tofauti yoyote. Kwa hivyo hii maneno ya kingpin, hakuna kiti kama hicho. Kiti ambayo mimi nataka ni ya rais wa Jamhuri ya Kenya. Ya kingpin, kama kuna mtu wako na haja naye hiyo achukue. Mimi sina haja naye. Kwa hivyo lakini huwezi zuia watu kuwa na maoni tofauti tofauti. Kwa sababu Kenya ni nchi ya demokrasia. And I want to assure you, you are one people.
Ndio.
Tumekubaliana. It doesn't matter what it takes. Tutatoa one candidate ya kupambana na William Ruto. Nafikiri hiyo ndio kitu ya maana ya siasa ambayo itaendelea. Lakini pale mwisho kwa mapenzi ya Mungu, early next year labda tutakuwa tumekubaliana ni nani ambaye kutoka mamlaka.
All right.
Mheshimiwa Kalonzo,
That is early next year.
I hope, I don't know, I'm not sure. You know, politics is dynamic, but of course, you know, there's a timeline. You cannot go beyond next year. Lazima tuseme ni fulani.
Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, tumeona kwamba kuna taswira mpya ya siasa ambayo imeingia katika taifa letu la Kenya, hususan swala la zoning. Nyinyi kama United Zoning,
Swala la zoning.
Zone.
Ndio limekuwa limekithiri sana. Nyinyi kama viongozi wa United Opposition, chama cha Wiper, chama cha DCP, chama cha DAP Kenya, hili swala la zoning katika huu umoja wenu mnalionaje?
Hiyo mambo ya William Ruto. Naam. Naam. Hatuja kusema kweli kaa chini kuangazia mambo ya zoning hiyo. Sasa umeeleza ya ODM. Yeah. Na hatuko hapa tuwapigie debe. Sisi nia yetu ni moja kama ambavyo imetangulia kusema. Kwanza